Bwana Iddy, mimi nimeshawahi kusikia ulishawahi kuwa na uswahiba na jirani yako hapo wa Mabibo, Mfaume.
Mfaume siwezi kuwa swaiba wangu.
Hajawahi.
Yaani uswaiba kwa kipindi cha Bedabi ndio sababu tulivunja mimi na wewe bwana. Lakini ilikuwa rafiki yangu miaka ya nyuma kwamba bado hajawa Mfaume na mimi bado sijawa Pialali. Tulikuwa marafiki na tulikuwa tuna share hata baina mimi na yeye na mke wangu na mke wake, tulikuwa marafiki. Na hata nyumbani kwetu kule kiwango mama yangu tuliendaga wote kwa mama, tukakaa kule tukarudi Dar es Salaam. Nilikuwa rafiki yangu, lakini baada ya kujiona ye mtu aina gani akaukataa uswaiba na akatangaza vita na Pialali. Akataka kubipu kwanza nyaraka za Simba, akumwangalia Simba yukoje. Ndio pale akavunja urafiki mimi na yule, tukawa sio marafiki tena. Sasa hivi bakia mambo vipi, poa, shwari, ameishia hapo, lakini kila mtu huwa na harakati zake. Na yeye bado anahitaji ufalme kupitia kwangu mimi. Na mimi mwenyewe namwambiaje, wakati wowote, muda wowote, Mfaume ni bondia muoga. Mimi namwambia kabisa ndugu yangu, Mfaume bondia muoga. Yaani bondia hapendi matukio ya kupigwa. Alafu mabondia hapo hivyo. Mabondia ibidi na vitu vitatu. Kuna kupigwa, kuna kudraw na kuna kushinda. Ndio champion inabidi uwe hivyo champion. Mimi mwenyewe bila kwa Pialali, unaposikia pia akina Tina Mpei nimewapiga, akina Twaha Kiduku nimewapiga. Umeona akina Shauri nimewapiga. Mabondia wengi akina Ibe Pesnasibu wa Keko kama unamkumbuka nilimpiga knockout. Kwa hiyo mabondia wote nimewapiga na bado nikawa Pialali. Sasa na yeye awe Mfaume, labidi atupige watu kama sisi. Akinipiga mimi najua huyu Mfaume, huyu bondia. Lakini hawezi kuwa Mfaume kwa sababu hana challenge kukutana naye. Bondia gani ambaye Kombo Mfaume alishaye kumpiga? Bondia mwalibisa kwa jina lake hapo nani?
Mwenye jina
Nani?
sikumbuki.
Hakuna. Kaja akampiga Mudi Matumla, Mudi Matumla sio bondia mkali. Mudi Matumla akamkuta kuni bondia, yani bondia kawaida tu. Hakuwa ni mkali kivile wala kuwa bingwa. Umeona? Lakini yeye ndo alompiga. Kwa hiyo hakuwahi kuwa bondia bora. Na ili uwe bora lazima upige bondia bora na uwe bora. Mimi leo bora kwa sababu nacheza bondia wakali na wapiga. Lakini Mfaume bado hajawa bora. Sasa ili bora akutane na mimi.
Bwana, 2022 mwezi wa 12 kwenye tarehe kama 26 usiku wa mabingwa kule Arusha. Bila shaka pambano lile kila mtu alijiandaa vya kutosha, maandalizi yalikuwa makubwa, lakini fight ilisha raundi ya kwanza au ya pili ile ulipokeaje na ilikukataje? Ukilinganisha kama nyinyi mna tuseme tunaweza kusema bifu kwenye masumbwi
Fight ilikuwa sio mzuri upande wangu kwa sababu kwanza tension ya fight watu wengi walitaka kuiona, kujua kwamba nani zaidi. Na tuli na magari mengi Manzese kutoka Dar es Salaam wameenda Arusha kwenda kufuatilia fight na kunisupport wadau wangu wa Manzese Bakhresa wote walitoka, na watu design tofauti Bagamoyo, nazungumzia sehemu Mbeya, Mwanza, walikuja Arusha kwa fight. Lakini Mfaume kucheza kuonyesha mchezo mzuri kwa sababu hakuwa kwenye malengo ya kucheza mchezo tuoneshe burudani kwa Tanzania ili wajue. Unajua ngumi ni burudani. Na ngumi watu wanazipenda mradi waone nani yuko kwa muoga sana, na game alikuwa alitaki. Na hata kama unakumbuka kipindi anaitwa Mfaume, aliitwa nani dakika 15 mzima bila hataki kutoka, hataki kuingia kutoka kuingia kwenye hataki kuingia kwenye ringi.
kwa jamii
Mpaka mimi nakufuata sana na uongozi wa Azam. Bwana vipi mwana time naenda afu hutaki. Inabidi wamtoe, lakini kaja akafanya hivi nifanyeje niende, lakini kaenda ndo kama vile. Kwa hiyo Mfaume ni bondia hajiamini. Na baada ya kuja ulingoni na akaingia kwenye fight bado alikuwa na tension ya hofu kwa sababu aliamini kama Simba Pialali yupo na uongozi sahihi nyuma. Kwa sababu akisikia kuna Kitembo nyuma, kuna Bobu mchafu nyuma, kuna Mzee Habibu nyuma. Wote hao wote watu wote ndio utawala Simba hao. Wanaomzuia Simba afanye balaa au asifanye balaa. Kwa hiyo aliamini kuna watu walikuwa nao nyuma hao ni watu wabaya sana. Kwa hiyo kiasi kama Pialali ataweza kuja kunimaliza raundi ya pili au ya kwanza hiyo. Kwa hiyo bora nifanye maamuzi ile pambano life ili maisha mengine yaendelee.
life.
Ndio alichofanya Mfaume.
Bwana, tulionaga mlisaini mkataba sijui na kampuni fulani hivi, watu wakawa na hamu bwana, warudiane tuwaone, lakini mpaka hivi sasa miaka inaenda hatuoni chochote. Nyinyi kama ambao mabondia, harakati zipi ambazo mnafanya ili mradi Muweze kukamilisha lile jambo lenu na mambo yaendelee, mambo mengine, maana muda unaenda, miaka inakatika sasa.
Mimi naweza kuambia mapromota, milango yangu ipo wazi. Sisi hatuna matatizo. Uongozi wangu wote unauona wote, hauna matatizo. Yaani upo hata kesho, yaani hata leo ukisema lete mkataba muda wote. Uongozi wangu upo tayari, ila tatizo lipo kwenye upande wa pili. Upande wa Mfaume ndio kwenye matatizo. Ni bado anaingia, anatoka. Ndio nasema Mfaume hajiamini pamoja na uongozi wake. Umeona? Mfaume hajiamini. Lakini sisi tupo tayari, na hata yeye ukiangalia kwenye mikataba, mimi sijavunja mkataba, lakini mkataba wao ndio walikuwa wanasitisha mkataba kwa sababu na kwanza tumia mwezi wa 7 tupigane, mwezi wa 7 Manuel likafa, akasema yeye anaumwa. Umeshaelewa? Ikaja mwezi wa kwanza, mwezi wa 12 likafa. Akasingizia alipata injury. Umeshaelewa? Kwa hiyo likaja mwezi wa kwanza tena. Kwa hiyo upande wa Mfaume ndio ni shida. Sisi hatuna shida.
Anaogopa.
Yaani upande wa Mfaume anaogopa. Wana shida na haya mabalana wayofanya ndio kabisa, wao ndio wanapata cheche kabisa. Yaani wanatamani hata isiwepo ipambano. Wanaomba hata Pialali afuate kesho ili upinzani usiwepo. Lakini sio hivyo. Saini fight tuonesha Tanzania zile gharama zao toa Arusha, basi wafidie hata kidogo.
Mtazamaji wa Boxing Safari, IDDY Pialali akitoa ya kwake juu ya pambano lao dhidi ya Mfaume, na amedai kuwa alikuwaga na urafiki zamani kabla ya Mfaume kutaka ama kujisema kwamba yeye ndo Mfaume, na yeye Pialali akasema liwalo na liwe, na ameomba mapromota kama wana uwezo fight iwekwe ili mradi wa Tanzania waweze kulipa gharama zao za kipindi kile jijini Arusha. Bwana Pialali, tarehe 9 hivi mwezi, tarehe 1 mwezi wa 9 2000 na nikimaanisha mwaka jana, mlienda nchini Namibia na mabondia sijui Joseph Maigwisa. Ile fight matchmaker alikuwa ni nani kwanza?
Mashibeka ile fight bwana alikuwa mshaji mmoja ni Mkongo yeye anaishi South Africa. Yule mshaji alishamtaka, alikuwa meneja yake Katompa. Alishoka Tanzania kama la tatu, aliita mabondia wa Tanzania kutoka South Africa alita hapa. Ila ni Mkongo. Lakini ile fight ya kwangu imefia kwa Said Chino. Yaani yule Mkongo alimpigia Said Chino. Said Chino akanitafuta mimi. Bwana pia kuna fight Namibia. Na mshikaji wale wanakutaka wewe ukacheze fight. Round 12 ubingwa wa WBO wa Afrika. Kwa hiyo mimi nikaconfirm na Said Chino. Said Chino ulisha majibu kwa yule mshikaji Mkongo kina South Africa. Basi jamaa akatuma mkataba, lakini mkataba akanitumia mimi, akamtumia Said Chino. Said Chino ni yule bondia wa Mbezi yule.
Namjua.
Kwa hiyo Said Chino akaniletea mkataba, nikamfikishia kocha pamoja na uongozi wangu, tukakaa tukausaini ule mkataba tukarudishia. Umeona, lakini kutoka hapa Tanzania nilitoka na Said Chino na bondia mmoja aitwa Joseph Maigwisa, ndio tulikuwa mabondia wawili. Lakini alikuwa safari ni moja, matchmaker tulikuwa ni mmoja huyo Said Chino. Tukatoka tukaingia Namibia, tukamkuta mshikaji kule kule, tukutana Namibia na mshikaji. Hiyo ndio matchmaker yetu. Na uzuri tulienda na kocha wetu, kocha Sabuli, tukacheza fight, tulienda tukaona tukawafikiana tayari mkataba nini, tukacheza fight. Baada ya kucheza fight tukaambiwa bwana nyinyi malipo ya kule kwamba bado ile kampuni haijatoa hela kumpa promoter. Kwa hiyo sisi tutangulie Tanzania, alafu tukibaada kufikia Tanzania sisi tumbakishe mtu mmoja ili mradi zile zetu ampe yeye aweze kuja nayo Tanzania na akiwepo pamoja na yule promoter. Kwa hiyo mimi Said Chino pamoja na Maigwisa tukarudi, tukambakisha kocha Edo Namibia. Baada ile tarehe kufika ilikuwa tarehe 15. Ilikuwa tarehe 15 wale hawakuweza kumpatia ile pesa. Wakamwambia, wakamzidisha tena sauti nani, wakamzidisha tena siku mbele kwamba hela haijatoka asubuhi wakati. Sasa kocha wetu na kocha ana shughuli zake za kufanya na yeye ana kazi zake. Kwa hiyo akasema sasa ile nitaifanyaje? Akasema bwana ongea na uongozi wa kamisheni na kibidi ipo Palasa cha Ulembo. Akaongea na Palasa cha Ulembo akasema Palasa wewe rudi, sisi we promoter tutadili naye kwamba hizo hela tutumie kwenye account kwenye chama cha boxing cha Tanzania TBRC. Basi bwana kocha Edo akarudi akanipigia mimi simu, nikamwambia sasa kocha ina shida kama shonge na kina Palasa na kila kitu chao comment, basi rudi. Akarudi, baada ya kurudi wakawa wanafuatia masuala ile tarehe ya hela ile hiyo promoter kwamba ile hela Alichokifanya sasa hakututumia sisi wala kutumia kwenye chama cha ngumi. Akamtumia yule matchmaker South Africa. Akamtumia South Africa ile hela. Baada ya sisi sasa yeye kwa sababu sisi yeye kajuana yule matchmaker, matchmaker ndio tupata sisi. Kwa hiyo maana yake sisi bosi wetu ni matchmaker. Alafu matchmaker yeye ndio bosi wetu na ni promoter ndio anajuana na yeye. Kwa hiyo sasa zile hata zile alizopata akamtumia matchmaker. Sisi baadaye baada tarehe ilipofika tarehe 26 tukampigia tena, bwana inakuwaje? Akapigiwa simu akasema bwana hela mimi nishatuma. Umetuma wapi? Nimetuma South Africa kwa yule nani matchmaker. Sisi tuamini vipi? Na sisi tulegea kama hilo tumia sisi na mabondia Tanzania. Akatutumia ushahidi, akatumia account number, akatumia pesa South Africa, akatumia akamtumia pesa cha Ulembo, akamtumia kocha Edo. Uka ushahidi umekamilika kama hela, akatumia zote mshikaji.
Kwa hiyo hadi sasa hizo kauli ambazo zinasema wewe na Maigwisa pesa hazijafika mikononi kwenu ni kweli?
Mpaka sasa hivi mimi langu lilikuwa dola 6,000, dola 7,000. Mpaka sasa hivi sijapata hata 100 nyekundu, dola 7,000 yote. Sikupata hata 100 nyekundu mpaka sasa hivi.
Kwenye hatua ambazo umezichukua kwa ajili ya huyo matchmaker ambaye yupo huko South, zimekufikia wapi?
Unajua sisi ni mabondia na hata kama haki yetu tuipate. Na hata sisi tunaposafiri huwa tunalipa kwenye chama cha ngumi. Kuna asilimia tukibada kutoka nje tunalipa asilimia serikalini kwa sababu ya kuweza hata likipata tatizo leo kesho ninaweza serikali yangu mimi au chama changu cha ngumi kikanitetea. Lakini mpaka sasa hivi kwamba chama walifuatilia cha ngumi mpaka BMT nafikiri kesi imekwenda, lakini hakuna chochote mpaka leo hii, hakuna chochote. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu nikaona labda nimefuatilia nimekosa, na mpaka kocha na wote tumefuatilia chama na hakuna kwamba sikuweza kusikiliza na sikuweza kufuatilia, basi ambayo mimi nimshukuru Mungu niangalie maisha mengine kwa sababu mengine yasonge, kwa sababu tayari nikitumia vitu fulani nitaonekana mimi mtu aina gani katika Tanzania.
Ingine asonge dola 7,000
Dola 7,000 imepotea mpaka leo.
na Maigwisa pia.
Maigwisa yake ilikuwa dola 4,000 na yeye imepotea mpaka leo. Kwa hiyo dola kama dola 11,000 iliyopotea Namibia mpaka leo tumeamua kusamehe, basi tunamshukuru Mungu, tuangalie maisha mengine.
Naam, mtazamaji wa Boxing Safari, kuhusiana na ile habari kwa Pialali na Maigwisa hawakupata malipo yao. Promoter alitoa fedha ila kwenye kutuma alituma kwa matchmaker ambaye matchmaker yupo South Africa na hakuweza kuwafikishia mizigo yao kama vile ambavyo walikubaliana, na wao wameamua waendelee tu na harakati nyingine. Bwana IDDY Pialali, swali la mwisho ningependa kujua ukiangalia pale kwenye mtandao wa takwimu za mabondia tumeanza ngumi kama 2009 mpaka hivi sasa inaweza kufika miaka kama 15 hivi, mechi 45. Kipi ambacho kipo nyuma ya pazia ambapo miaka 15 ni mingi, ni umri wa mtoto anazaliwa na anakuwa, lakini mpaka hivi sasa ukipanda ulingoni pia performance yako inakuwa madhubuti ukilinganisha ama ukitofautisha na mabondia wengi hapa Tanzania hasa ulioanza nao.
Kwanza cha kwanza napenda kumshukuru Mungu, napenda kushukuru na uongozi wangu wa Manzese, napenda kushukuru na makocha zangu akiwa kocha Sabuli pamoja na kocha Edward. Kikubwa zaidi ni kujilinda, ni kujitunza. Boxing ni mchezo, hautaki mambo mengi. Boxing ili uishi ukae muda mrefu, ujilinde. Na mimi ninachomshukuru Mungu, mimi style yangu ni swala. Napenda kuswali na kuendelea, ndio style yangu iliyokuwepo. Mimi sijawahi kuvuta sigara, sijawahi kunywa pombe, sio mtu wa anasa wa wanawake, kwa sababu mimi na mke wangu tu ndio nilomuona naishi naye, niwe huyo, sina vitu vingine tofauti na hapo. Kwa hiyo kikubwa zaidi, ili ukae muda mrefu katika boxing, lazima ujilinde, ujichunge mwenye tabia zako, ujichunge malengo yako. Na mimi wakati wangu bado, kwa sababu kuna ndoto zangu nazihitajia nifike, sijafika. Kwa hiyo bado nasonga ili ndoto yangu ile itimie. Kishatimia ndoto yangu naweza kufanya chochote kile, lakini kwa sasa hivi siwezi, kwa sababu bado nahitaji ndoto yangu niitimize. Nahitaji niwe labda nyota 5 kwenye nyota 4 au niwe na mkanda WBC. Yaani ndoto zangu zipo malengo hayo mawili, niwe nyota 5 au nipate mkanda wa WBC wa dunia. Nikishafika lengo hiyo, basi naweza kufanya lolote lile.
Kwa unawashauri nini mabondia hasa? Tunaona sasa hivi kuna vijana wanakuja na at least wanapatapata majina, unawaambia nini ili mradi tu waweze kuwa kama wewe?
Cha kwanza nidhamu. Bondia lazima ina nidhamu.
Ukishakuwa na nidhamu basi hakuna linaloshindikana, kila kitu kinakaa sawa. Lakini kama nidhamu huna, huwezi kufanya lolote lile. Lakini cha kwanza ni nidhamu, na cha pili kujilinda wewe mwenyewe. Umeona? Maana sasa swala la kujilinda nafikiri mheshimiwa nani ndugu mtangazaji unajua kujilinda. Kujitunza naweza kusema. Kujitunza, ukishajitunza unaweza kuwa mtu aina yoyote ile. Na unajua ukishajitunza hauchukulii umri wala kuwa na mechi nyingi. Ukishajitunza manake unakuwa muda wote bado wa moto. Na mbona mpaka sasa hivi mimi bado wa moto kwa sababu tayari ukinigusa hata kesho nipo fiti, kwa sababu kwanza nafanya mazoezi kwa wakati na nafanya mazoezi muda wote. Yaani nafanya mazoezi muda wote, nina mechi nafanya mazoezi, sina mechi nafanya mazoezi. Hilo la kwanza. La pili, sina hanasa ya aina yoyote katika maisha yangu. Cha tatu, huwa napenda kumwabudu Mungu tu. Mimi ni mtu wa msikitini, yaani nipo hivyo katika maisha yangu, yaani ni mtu wa msikitini tu. Sina vitu vingine vyovyote katika dunia hii na katika Tanzania hii, kwa sababu najua kabisa kuna leo na kesho. Hilo mheshimiwa.
Naam, shukrani sana IDDY PIALALI huyo bondia kutokea Manzese Simba. Kwa mmoja ama nyingine amemalizia hapo kwa kusema yeye starehe yake ni kuswali tu na hana anasa nyingine, ndio maana unamuona mpaka hivi sasa ameanza mechi takribani 2009 huko, ama ameanza harakati za boxing. Mimi kipindi hiko nipo primary mpaka hivi sasa, lakini ukimuona kama ameanza jana tu ngumi na anafanya vizuri. Mimi naitwa Hamadi Kombo na hii ilikuwa ni Boxing Safari, chimbo la machampion. Tukutane siku nyingine.